To my channel. And also press this bell icon.
Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave. Nimekuita mara ngapi? Nakuita mara tatu. By the way, Senior Dave is in danger. And Bravo will finish Senior Dave. Kama DCI Freddy hawezi akaangalia vizuri na mipango ikawa imefanywa vizuri on how to deal with Bravo and his crooks, things may turn out to be so difficult. Vile hakuna mtu yeyote hapa ametarajia that mambo yanaweza yakawa njia kama hiyo, but it may turn out to be like that, and that is the reality that I'm telling you, because yule mtu mkubwa ambaye ni adui mkubwa wa Senior Dave, according to my thinking, ninaomba tu mnisikilize ili mniambie kama ninasema vibaya ama nasema vizuri. Na kama huja subscribe, subscribe, like hii video, tuende na wewe pole pole uweze kurealize nini kinaendelea. Manake saa hii ile vita ambayo Senior Dave aliingia ndani ni kati yake na Bravo. Nimeona wengine wanasema tati yule adui mkubwa ambaye anafaa kumalizwa hapa ni Mavingumu. But according to me and my thinking, adui mwenye ako hapa mkubwa ni Bravo. And I'm going to tell you why. Maana ukiangalia by the moment sasa hivi, angalia wale magaidi wamekuja kwa Senior Dave studio, vile wamechaa hapo, wamepanga plan, na imagine it's as if wao pia walikuwa wanajua that there is something that is recording us. It's as if walikuwa very aware that we are being recorded. Those people see it wamekuja tu just for the sake of coming. No, those people knew what they were doing. Wale watu walikuwa wanajua chenye wanafanya, and they knew that there is somewhere we are being recorded. Na hii video ambayo vile tunafanya hapa, it is going to reach Senior Dave. I'm very much that aware of that, 100% sure, and I know it. Mimi nakwambia Senior Dave yuko hatarini kutokana na Bravo. Simply because Bravo amekuwa na marafiki wengi sana. Bravo ameengage himself na watu tofauti tofauti. Kuna hawa macriminals, ni magaidi, majambazi. Halafu kuna watu wenye wanafanya kazi kwa serikali, kuna ma OCS, kuna ma OCPD wenye alikuwa linked with akifanya biashara chafu na watu kama hao. Hiyo ni kategoria ya pili. Nishakwambia kategoria ya kwanza ni magaidi. Kategoria ya pili ni watu kutoka kwa serikali. Kategoria ya tatu ni wachawi na majini yakiwa included. And that is why I'm telling you it is going to be so difficult on Senior Dave. Si ati sipendi Senior Dave. Ninapomwambia hivi, yani I'm trying to tell Senior Dave angalau awe makini. Anaweza akaplay vipi kadi zake mpaka atoboe in this. Manake the slight mistake you make, you fall down. That is the road that is Senior Dave amesimama sasa hivi. Any slight mistake anafanya, chini. The moment utasema atadili na Mavingumu, I'm wondering on how kufika sasa hivi Senior Dave atadili na Mavingumu. I'm wondering and I don't see that Mavingumu will be dealt with na Senior Dave. Na kama ulikuwa unamsikiliza Mavingumu hadi yango ya Chambe alipozungumza yesterday kwa studio, Yeye hata ulikuwa unamsikia kabisa anasema mimi I have no problem. Ndio maana yake mimi ninaona wale watu ambao wanasema ati adui mkubwa mwenye ako hapa ni Mavingumu. To me, I don't see kama adui mkubwa ni Mavingumu. Kwa sababu Mavingumu alikuwa engaged tu, akaletwa njoo nifanyie hivi, kuna huyu ananisumbua hivi na hivi. Na Mavingumu ile kazi ambayo anafanya, he need payments, lazima alipwe. So there is no way utaniambia Mavingumu atakuja akuje kumtafuta Senior Dave, hakuje kumwandama Senior Dave, hakuje kutaka kumuua Senior Dave, na hakuna kitu anagain. Hiyo ndio kitu nataka muelewe. So mtu mwenye alikuwa anarasimisha Mavingumu mpaka afanye hayo mambo yote ni Bravo na tupesa twake. Anaenda anamlipa mganga, yeye anafanya kazi. Analipa mganga, mganga anafanya kazi. That is how the deal has been. That is why mimi nilikuwa nawaambia hata ikiwezekana mradi wa officers wapatikane, Officer Charles and Officer Charles wapatikane, leave alone Mavingumu, achana na yeye. Na Mavingumu alisema clear that he want to deal with Bravo ili amuonyeshe that ako powerful, hakuna nguvu kumuliko. Sio kama vile Bravo alikuwa anataka kumlecture Mavingumu, toa shati, fanya sijui nini, eti sasa amemshinda, amemtawala, anataka kumwekea sumu. Hiyo ndio kitu ambayo ilikula Mavingumu hasira, na ndio manake anasema saa hii yeye anataka apewe Bravo. Akishapewa Bravo aachane na Senior Dave. You see? But the danger mahali iko ni pale ambapo Bravo ataachiliwa aende kwa Mavingumu. Anaweza akaenda huko akarudishwa vile alikuwa. Akirudishwa vile alikuwa, basi bado the problem itaendelea. Maana Bravo atakuwa hapo hapo. Akili yake itakuwa vile ilikuwa kwa uchawi. Bado ataendelea kuona Senior Dave kama ni adui. Ataendelea kumwandama. Hiyo ni number one ambayo inaleta difficulty. You cannot allow Bravo arudi back kwa Mavingumu. Kitu ingine, the moment Bravo ataokoka awe mtu mzuri, ni kama yeye mwenyewe ataamua kuconvince marafiki zake, wafanyakazi wenzake that yeye ameshaondokea ile michezo alikuwa anafanya, na asipofanya hivyo Senior Dave bado atakuwa hatarini, maana wale macrooks wa Bravo watakuja wamwandame, wamwambie wewe ndio ulimess with our man. From the government officials, those people, those crooks ambao wako huko walikuwa wanafanya kazi na Bravo, na wao pia wanaweza kuja. Kazi zetu hasiendi because of you. Wale wanaweza wakafanya something without being paid. Ndio nakwambia Mavingumu, yeye kwa sababu anataka akifanya kazi yake alipwe, anaweza achilia hiyo mchezo. So kivyangu vile ninaona it's okay kumuokoa Bravo, alipiwe dhabihu, lakini angaliwe sana, maana asipokaliwa karibu, Bravo betraying Senior Dave will be very easy. Bravo betraying Senior Dave itakuwa like 1 plus 1, very easy. Lakini ni kesi Bravo amemalizwa, atoke Mavingumu ajue Bravo is not there. Hawezi akakuja kwa studio ya Senior Dave that I want Bravo, I need Bravo. Already atakuwa amejua Bravo ameenda. Magaidi wenzake watashia, watafanya chenye watafanya, mwishowe watarara. So DJ Fred, because I know your upstairs is very smart, think of this well, aufikirie vizuri ili Senior Dave asije akakaa kwa shida na bado aendelee kukaa kwa shida na bado miaka ijayo bado yuko kwa shida. My good people, tuendelee kuombea timu Senior Dave. Mungu awasaidie, Mungu awalinde na mambo yote iende vizuri. Anyway, mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Let us meet on the next video tukiendelea kuona an update of what is happening.
Na tukimwombea Senior Dave and the team. Mbarikiwe.